Nzuri sana.
Yeah.
Unajua kama sisi wanamuziki ni wana michezo.
Yeah.
Yaani unajua ili mwanamuziki uwe performer lazima uwe mwana mazoezi.
Yes.
Tunafanya sana mazoezi ndio maana tunaweza kuperform muda mrefu kwenye stage.
Yeah.
Tunaimba nyimbo nyingi, so tuna na sisi kuzungumzia Wasafi Jogging ndio sisi.
Sure.
Kwa hiyo tuko vizuri na inshallah Mungu abariki alfajiri tukutane tukatimuane kivumbi.
Yeah. Yeah. Na hii imekuwa ni kama mara ya pili mara tatu nashirikiana na mheshimiwa kuja kufanya shughuli zake. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kuna kitu gani kati ya Simba na mheshimiwa kidogo hapa?
Mimi namuunga mkono mheshimiwa yote au mtu yote ambaye anajitoa kwa sababu ya jamii.
Yeah.
Na Mheshimiwa Tulia ni mtu ambaye kiukweli yuko front sana kwenye kuhakikisha wana Mbeya, yaani anajitoa kwa wana Mbeya.
Yeah.
Sasa inapokuja kitu ambacho cha kijamii, mimi jukumu langu, kwa sababu sio kila wakati naweza kubuni au kutengeneza kitu cha kijamii.
Sure.
Kwa mtu nakuona anachokifanya, kwangu mimi naona kama pia ameniwekea wepesi, kama acha nikashiriki leo hichi. Sio kila siku watu wanaona tu kwa fedha, au sio kila siku watu yani wanaona kwenye yaani wakati mwingine kushiriki nao katika vitu mbalimbali ndio faraja yangu mimi kama mwanamuziki, lakini pia kama kijana wa Tanzania.
Tumtarajia kumwona Simba kesho akikimbia?
Yeah, of course.
Yeah.
Yaani hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kuwepo hapa.
Okay.
Nyingine hiyo ni ya ziada.
Okay.
Lakini sababu kubwa mimi hapa kuwepo ni kukimbia.
Kilomita ngapi mzee baba?
Mimi wao wanazoziona zinawapendeza. Unajua mimi bwana niko free, niko fit bwana.
Yeah.
Sisi kila siku tunakimbia na Safi Jogging.
Yeah.
Kwa wao watachoona bwana inafaa hapo. Kama bwana protokali inasemaje? Nitasema protokali bwana si sikilize anapokushia mheshimiwa anayesimama hapo, hii ni Simba.
Sawa. La mwisho kabisa, timu nzima ya Wasafi iko hapa, tutarajie vitu gani?
Burudani, tufurahi. Yes, tumekuja kukutana na Mbeya nyumbani na nyumbani kwetu hapa. So tutakuwa nao pamoja kesho kuburudika.
Bless.